Ukiweka mipango kwenye kitabu hichi cha Anchored in Purpose kwamba ukuwe ni mtu adjustable. Unaweza ukaadjust. Kwa mfano ukiangalia linda lako umelivaa, fundi ambaye amelishona ameacha allowance kidogo.
Ukweli.
Inamaanisha kuna uwezekano ukiongeza kimo ama ukipunguza kimo, utalipunguza ama uliongeze. Kwa hivyo unapoweka mipango, kuwa mtu adjustable. Wewe ni binti mzuri, mrembo, eh? Unataka kuolewa, umempa Mungu list, American height, financially stable, religious, ambaye anatoa mapepo.
Tall, dark and handsome, financially stable.
Kuwa adjustable kidogo. Mungu atakuletea mume. Mungu anapeananga material. Mungu, unajua ukimwambia unataka gari, Mungu hawezi akakupa gari. Atakupa kazi.
Anakupatia mwenyewe uassemble.
Atakupa kazi ama akupatie kitu kingine kitakuwezesha kupata gari. Kwa hivyo be adjustable. Mungu akikupa binti mzuri, Mungu akikupa kijana, unamwona huyu kijana hana kazi, basi kamtengeze awe na vile unavyohitaji. Kwa hivyo be adjustable. Ukitengeneza miradi ama ukipanga, weka hiyo allowance. Kuna kitu kwa Kiingereza tunasema kwamba contingency plan. Contingency plan ni kama plan B, kwamba lazima uiwe. Ukipanga vizuri, panga vizuri, plan B lazima iwepo.
Lazima iwepo.
Naam.